Na ifutwe kwa record.
Ni saa 10 kamili majira Afrika Mashariki. Ujambo na karibu kwa taarifa kamili ya habari. Jina langu ni AUSTIN KONDE. Waziri wa michezo Ababu Namwamba ameahidi kuboresha sekta ya michezo humu nchini. Akizungumza baada ya kuchukua hatamu za uongozi, amekariri haja ya ushirikiano ili kuimarisha idara ya michezo. Waziri huyo wa michezo ameeleza kwamba ana tajriba na uzoefu wa kutosha katika kufanikisha shughuli nzima ya michezo humu nchini. Tukisonga mbele ni kwamba watu zaidi ya 200,000 wanaendelea kuathiriwa na baa la njaa katika kaunti ya Makueni. Serikali kuu imeanza kusambaza chakula cha msaada huku nayo serikali ya Makueni ikiwa imetenga shilingi milioni 300 kuwanunulia wakazi hao mbegu na hata chakula. Usambazaji huo wa chakula cha msaada ulizinduliwa na kamishena wa kaunti ya Makueni Beverly Okwara na gavana Mutua Kilonzo Jr. Kamishena Beverly Okwara ameeleza kwamba serikali itahakikisha kuwa hakuna atakayefariki kutokana na njaa. Vilevile ametilia maanani kwamba watahiniwa ndio watakaopewa kipaumbele zaidi ndio wasatizike katika mitihani yao.
Jumla ni gunia takriban 3,600 ya mchele na takriban 1,440 ya maharagwe kwa wiki hii. Tutaendelea kuhakikisha ya kwamba kwanza hakuna mtu anakufa, lakini zaidi ya yote ile usaidizi ambayo iko inafikia mwananchi.
Tukiachana na hayo, msikilizaji, ni kwamba mumewe gavana wa Meru Kawira Mwangaza Murega Baichu sasa anadai kwamba anadhulumiwa kijinsia. Akizungumza baada ya kuandamana na mke wake Kawira Mwangaza katika afisi za tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC, Baichu amesema kwamba ameshindwa kuishi na mkewe alivyozoea na kwamba ana hofu ya kuishi na mkewe katika makazi rasmi ya serikali ama hata kutumia gari lake.
Ambalo limenifinya sana pia, gavana alipochaguliwa alipatiwa official residence. Official residence ni kumaanisha ni kama ile State House rais amepewa. Kwa hivyo imesemekana pia, kwa maana mimi sio mwajiriwa wa serikali na sijachaguliwa kwa kura, mimi sifai kulala ile residence. Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kwenda kulala, kwa maana sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. So ni kwa hisani, kwa maana nimeona yale mambo yameandikiwa barua ya EACC, ningependa EACC wanisaidie nijue mipaka yangu, wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali. Kwa hivyo ningeomba EACC wanisaidie pia mikutano, nielewe ni mikutano gani official ambayo ningefaa kuwa natumia, kwa maana sasa mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo gender based violence. Sasa mimi nashangaa mpaka kuanzia hiyo barua ilipoandikiwa EACC, mimi nakaa nyuma ya tent. Mimi sasa sibebu na gari lile la gavana tena, sipatiwi lift na yeye tunapoenda mkutano, inabidi natafuta either ile bonda bonda chap chap. Na pia sasa kulala imebidi yeye analala residence official, naenda kulala nyumbani kwetu ambapo tumejenga. Kwa hivyo naomba nisaidiwe na EACC kwa kuja pale Meru waweze kunidefainia mipaka yangu na vile nafaa kuwa nikifanya kazi kwa jinsi gani. Kwa hivyo ningeomba wananchi wetu na pia viongozi wetu, MCAs wetu, hayo mambo yote nikiangalia ni mambo ambayo hayawezi kusaidia mwananchi wa Meru. Mwananchi wa Meru tunafaa kuwa tunatetea mambo ya maji, mambo ya barabara nzuri, mambo ya kupata bursaries.
Msikilizaji, kwa kauli hiyo ya Murega Baichu ambaye ni mume wa gavana wa Meru, ndipo anapohitimisha taarifa hii ya habari. Jina langu ni AUSTIN KONDE.
Hizo ndizo taarifa zetu za sasa kadri zinavyotukia kutoka chumba chetu cha habari 89.2 LU Radio, sote tukuze jamii.
Heka heka za spoti, karibu uwanjani.
Better on the road, actually, than at the bridge this season too was Chelsea. That's another great pass from Kante to Havertz. That's a big stop from De Gea.
Hujambo na karibu, natumai siku yako imekwenda vyema. Karibu katika makala ya Spoti.